Karibu kwenye taarifa ya habari ya Triz Sports, na haya ndiyo tuliokuandalia usiku huu. Kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama aweka wazi wanayopitia ndani ya klabu hiyo. Laana ya Aziz Ki yazidi kuitafuna Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Kiungo wa Azam FC Feisal Salum Feitoto akabiliwa na mtihani mzito ndani ya klabu hiyo. Na winga wa klabu ya Simba Willy Essomba Onana anatarajia kuondoka ndani ya klabu hiyo mwishoni mwa msimu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana na sisi, usisahau kusubscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao wapate taarifa za uhakika kutoka Triz Sports. Habari kamili. Kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama ameweka wazi maumivu wanayopitia wao kama wachezaji kutokana na matokeo mabovu wanayoyapata uwanjani. Chama amesema kuwa kipindi wanachokipitia ni kipindi cha mpito na Simba sio klabu ya kwanza kupitia kipindi hicho, na kuwataka mashabiki wa klabu hiyo kutokata tamaa na waendelee kusapoti timu yao. Ameongeza kuwa licha ya kupitia kipindi kigumu, wachezaji wa timu hiyo wanatambua wajibu wao na wanajipanga kurudi imara na kuendelea kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo kongwe nchini Tanzania. Kiungo huyo kutoka Zambia amesema kila mchezaji anajua umuhimu wa kufanya vizuri katika michezo iliyobaki, hivyo wanatamani mashabiki waendelee kuwaunga mkono. Simba Sports Club hivi sasa imekuwa ikipitia kipindi kigumu ambapo imeshatolewa katika michuano miwili mikubwa, huku katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imepitwa pointi 12 na kinara wa ligi hiyo Young Africans. Timu hiyo yenye maskani mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, jijini Dar es Salaam, hivi karibuni iliaga katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kichapo cha mabao 3-0 dhidi ya Al Ahly ya Misri kabla ya kutolewa na Mashujaa ya Kigoma kwa penalti 6-5 katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho. Klabu ya Mamelodi Sundowns imeondolewa katika michuano ya klabu bingwa Afrika kwa jumla ya mabao 2-0 dhidi ya Esperance ya Tunisia. Kabla ya kipigo hicho cha bao 1-0 walichopokea katika uwanja wao wa nyumbani wa Loftus mjini Pretoria, timu hiyo ilianza na kichapo cha bao 1-0 ugenini nchini Tunisia. Riyad Bochiniba ndiye aliyezima ndoto za Mamelodi nyumbani kwao kwa bao lake safi la kipindi cha pili na kuhitimisha rasmi safari yake kwenye michuano hiyo baada ya kuvuka kwa utata kwenye robo fainali dhidi ya Yanga ya Tanzania. Mamelodi ilimiliki mpira kwa asilimia 72 na kupiga mashuti 27 huku 6 yakilenga goli, wakati Esperance ilimiliki mpira kwa asilimia 28 na kupiga mashuti 6 huku matatu yakilenga goli na moja likitinga nyavuni. Pia katika mchezo huo Mamelodi ilipiga pasi 491 na zilizokuwa sahihi ni 385 huku Esperance ilipiga pasi 208 na pasi 102 zikiwa sahihi. Mechi ya kwanza ya fainali itapigwa Jumamosi Mei 18 kwa Esperance kwa mwenyeji huko Tunisia, wakati mechi ya marudiano ikitarajiwa kupigwa Jumamosi Mei 25 huko Misri ambapo Al Ahly itakuwa wenyeji. Baada ya kiungo wa Azam FC Feisal Salum Feitoto kufikisha mabao 14 sawa na aliyofunga Prince Dube msimu wa 2020-2021, sasa kiungo huyo anakabiliwa na mitihani miwili ndani ya kikosi hicho. Feitoto ambaye huu ni msimu wake wa kwanza kuichezea Azam FC ameibuka kinara wa mabao katika kikosi hicho, huku pia akitoa pasi 6 za usaidizi wa mabao akimkaribia mchezaji mwenzake Kipre Junior ambaye ana pasi 8. Mchezaji huyo anakabiliwa na mtihani wa kodi ya mshambuliaji wao wa zamani John Raphael Bocco ambaye msimu wa mwaka 2011-2012 alifunga mabao 19 ndani ya klabu hiyo ya Azam. Mbali na John Bocco, pia Feitoto anakabiliwa na mtihani wa kuifikia rekodi ya mabao 17 yaliyofungwa na Kipre Tchetche msimu wa mwaka 2012-2013. Mbali na mtihani huo wa Feitoto, klabu ya Azam FC haijatoa kinara wa mabao katika ligi kuu tangu alivyofanya Bocco na Kipre. Winga wa klabu ya Simba Willy Essomba Onana anatarajia kuondoka ndani ya klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu wa mwaka 2023-2024. Klabu ya SuperSport United inayoshiriki ligi kuu Afrika Kusini imeonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo raia wa Cameroon ambaye amesajiliwa na Simba akitokea Rayon Sports ya ligi kuu nchini Rwanda. Taarifa zinasema kuwa Simba wapo tayari kupokea kiasi cha dola za Marekani 75,000 ambayo ni sawa na zaidi ya milioni 190 za Kitanzania ili kumruhusu aondoke ndani ya klabu hiyo.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Aprili 26 mwaka huu na mtandao wa soka la bongo.com, Onana yuko tayari kuondoka klabuni hapo endapo tu klabu yake itaridhia kumuuza. Hata hivyo, taarifa hiyo imeongeza kuwa klabu ya Simba itatoa taarifa rasmi mara tu makubaliano yatakapofikiwa na Super Sports United ya nchini Afrika Kusini. Katika hatua nyingine, klabu ya Simba inahusishwa na tetesi za kutaka kumsajili mlinzi wa ASEC Mimosas Anthony Trabitra kuziba pengo la Enoch Inonga Baka ambaye taarifa zinaeleza kuwa mwishoni mwa msimu anaelekea AS FAR Rabat ya Morocco. Na huu ndio mwisho wa Triz Sports News. Usisahau kusubscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao wawe katika familia hii bora ya michezo.